Mdogo Dimbwi. Nimeandaa kikao hiki kwa ajili ya mambo mawili makubwa ambayo yamesababisha tufanye kikao hiki. Nakumbuka kwamba marehemu kaka toka afariki muda mrefu sasa, tuna mambo mawili makubwa, mambo ya mirathi na binti Sikuzani yupo muda mrefu Kigoli, lakini sielewelewi mwenendo wake na inakuishia vipi, yaani hamna kitu kinachoendelezwa. Maana imekuwa kimya tu, Kigoli kakaa muda mrefu sasa. Mimi naamua kwa maamuzi yangu mimi, wewe urithi mkoba wa marehemu kaka.
Sawa sawa.
Na Sikuzani akae ndani, tufanye shughuli za mila na tumtoe. Sijui umenielewa shemeji?
Shemeji, huyu mtoto si anasoma, tungemwacha mtoto mpaka akamaliza form 4. Kwani kusoma yani ni ufunguo wa maisha.
Kusoma yani huu si ndio huu sasa. Ingekuwa huyu kazaliwa zamani ungesema kusoma. Kusoma nini darasa 12 lipo zamani. Mimi nasema hivi, akae ndani. Akae ndani, tufanye mila, atoke. Hii mambo ya kusoma hii achana nayo. Mimi si, na mimi ndio msemaji. Na mimi ndio mkuu wa familia hii. Baada ya marehemu kaka kufa, wote mko chini yangu mimi, na mimi mnatakiwa mnisikilize ninachokisema. Sio kujadili jadili hili hiki nini. Hapana. Wewe lakini unaijua mila yetu sisi na desturi. Wewe si umeletwa kama bidhaa tu hapa. Unajua sisi tu chimbuko la mila hii unaijua? Wewe ni bidhaa tu umekuja hapa. Tusikilize sisi wenyewe mila yetu na desturi yetu. Unataka kuingilia ingilia tu. Nimesema iwe lazima iwe na isiwe ni lazima iwe. Ala, pumbavu kabisa.
Hata kama
Wewe unaingilia kweli?
Hivyo una akili kweli sawa wewe?
Sasa mama, unataka mimi nifanye nini? Unanilaumu bure, mimi nifanye nini? Eh? Kiongozi wa familia yeye ndo kakaa akasema hivyo. Sasa mimi nimsikilize nani? Tumsikilize nani? Yeye si ndo kiongozi? Au unataka tukae tu tunabishana tu vitu vingine ambavyo havina msingi?
Sio kutegemea mwanangu kama una akili mbovu kama hizo.
Mimi nimeambiwa nilisi mkoba na lisi mkoba. Na hususan yeye awekwe ndani kwa ajili ya mila zitekelezwe. Unataka sisi mila zianze kututafuna?
Kelele bwana, mimi sitaki kusema na wewe.
Elimu sio muhimu, muhimu mila.
Wewe una akili sawa wewe.
Sawa, mimi nanyamaza. Wana chuma kimeondoka hapa na wewe ndio unaanza kuzungumza.
Sasa wewe mimi naongea na wewe ndani kule, wewe unakuja kukaa hapo, maana yake ni? Eh? Yaani maana yake mimi unanidharau au unafanyaje? Eh?
Baba mdogo, mimi sitaki kukaa ndani mimi.
Hutaki kukaa ndani? Wewe utakaa ndani utake usitake. Kwa sababu mimi ndio mwamuzi wa mwisho. Nikisema mimi sitaki kusikia kitu kingine.
Baba, unafanya hivyo kwa sababu babangu hayupo.
Baba yako ameniachia mimi mamlaka. Mimi ndio mkubwa katika familia hii sasa, na mimi ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Hivi video hivi ndio inayokupeni matatizo. Mara kwa sababu hii mambo ya video hii. Wewe kweli unaweza kudiliki kunyanyua mdomo mimi ninaposema?
Baba, mimi naomba hata nimalize mtihani baba.
Shut up. Bavu. Mtihani ni nini mtihani? Huu sasa wenu huu ndio unaopoteza huu. Eh? Kila kitu ni mtihani, mtihani, mtihani kitu gani? Pumbavu. Paka. Pumbavu. Ala.
Style. Mama Sikuzani.
Ndio shemeji.
Hivi huyu Sikuzani mnamfundisha nini?
Kufundisha nini shemeji?
Sikuzani anafikia mahala ananiambia mimi eti kwa sababu amekufa baba. Sikuzani anaweza kusema hivi? Hivi nikuulize kitu. Hii shule anayong'ang'ania mara shule mara mtihani, alimpeleka nani? Na nani anamlipia mtihani nani pesa?
Ni wewe.
Sasa kama ni mimi nasema hapa alipofikia basi akae ndani mpaka atakapoolewa na kutoka shughuli zake itakapofanyika sherehe yake. Na hii hii ni amri, si vinginevyo. Umenisikia? Nakuuliza, nimekusikia, nimenisikia? Na umwambie kuanzia kesho marufuku kutoka nje, akae ndani mpaka siku ya shughuli yake. Na kutoka nje nitafika na panga miguu yake. Pumbavu.
Ya mama likengelewe nago. Wewe unalia nini? Nakuuliza wewe unalia nini? Kipi kinachokuuliza? Umekuwa mjeuri siku hizi eh? Nauliza umekuwa mjeuri siku hizi? Au hutaki mimi nilisi hii mikoba?
Kaka, naomba niombee kwa baba nifanye hata mtihani.
Ya. Hicho kitu unachokitaka wewe, kitu ambacho hakiwezekani, ni kitu ambacho hakitowezekana. Wewe unakaa unabishana na mila. Wewe unaijua mila? Mila inatafuna vibaya. Mila inatafuna vibaya kweli kweli, itatumaliza wote hapa.
Naomba nifanye mtihani wangu wa mwisho kaka.
Mtihani wa nini? Wewe washakuwa wazee wameshaamua kwamba ukae ndani, inabidi ukae ndani. Kwa hiyo unaona sisi watu wazima wamekaa hapo, wamekaa wamefanya maamuzi, wewe unaona hana akili, si ndio? Au jeuri anakutia mama yako. Kwa nini sasa unataka unakaa unabishana nao? Kwa hiyo unakaa unalia, unaonekana kwamba umeonewa. Mila ionei mtu, mila inavyotakiwa ifanywe, inatakiwa ifanywe vile inavyotakia. Sasa unakaa unabishana na wazee ili iweje? Unaona wazee hawana akili?
Naomba kaka, naomba unisaidie na msaada wangu kaka.
Kwa taarifa yako, hicho kitu unachokihitaji wewe hakitowezekana. Hakuna msaada wowote, lazima tufate masharti ya mila inavyotaka. Wewe umeambiwa ukae ndani na mimi nalisi mikoba, kila mtu anaendelea na shughuli zake. Kwa nini sasa unakaa unabishana na wakubwa? Acha ujinga wewe. Tena unyamaze kabisa.
Niambie.
Nzuri.
Namshukuru Mungu, maendeleo.
Safi tu. Mbona huonekani shule?
Yaani kuanzia leo na siku zitakazofuata, sijui kama mtauona tena uwepo wangu shuleni.
Kisa?
Si unajua mila zetu. Kwa hiyo baba yangu anataka mimi nichezwe. Hivyo kesho naikuwa ndani.
Na wewe babako ndo kaamua hivyo?
Ndivyo alivyoamua baba yangu.
Yaani ungembembeza babako ili umalize shule kabisa.
Mimi nahisi unayoongea wewe ni marudio. Nimeongea nalia kila siku. Lakini baba hanielewi. Amesema lazima mimi nichezwe ili akamilishe mila zake.
Pole. Bwana, ngoja tukuache. Oh, bye. Mwenzangu makubwa. Hivi hizi mila za hapa kijijini zitaisha lini?
Ndio kwanza tuombe pamoja.
Huyu sijui mtu wangapi?
Wa 10 na hisi kwangu mimi. Sio kwa wewe.
Itakuwa ndio hivyo hivyo mwenzangu.
Wa kwanza kaishia form ngapi? Form 2 eh?
Form 2 mwenzangu.
Huyo mwingine form 1 kaekwa mwali.
Yule mwingine form 3 naye. Na huyu. Mwenzangu tutaishi.
Tutaisha.
Lakini ina maana gani sasa tuna shule? Si basi bora tuache kwenda shule tukae nyumbani.
Nawe na nini? Sasa ndo hapo sasa nini? Maisha.
Lakini mwenzangu tuachane nayo. Alonguta kibengo na Mungu atamkuta. Tuondoke zetu.
Umbea mbaya.
Ndugu yangu.
Ndio.
Bwana Korofini. Ni kitu gani haswa kinachosababisha mpaka leo kwenye ndoa yako inakopo amani hakuna? Kila siku matatizo. Hivi kwa nini haswa? Hebu nieleweshe.
Naomba ukubaliane nami kwamba maamuzi yangu niliyoyapanga basi ndio hayo hayo.
Lakini mimi naona hayo sio maamuzi mazuri, kwa sababu mtu mwenye busara hauwezi ukaamua kumwacha mke. Mimi ninachokushauri ni bora ukaongeza mke mwingine wa pili, hapo kidogo nadhani matatizo yataisha. Unajua matatizo yapo kwa ajili ya kutujenga, sio kutubomoa. Na kukimbia tatizo ni moja ya tatizo vile vile.
Wewe ni watu miongoni mwa wanaoamini kwamba dawa ya moto ni moto. Kwa hiyo ingekuwa hivi haikuwa na maana ya kutengeneza dawa hata za kutibu malaria. Maana mtu akiumwa malaria tungechukua mimbu tunamuongezea. Mahospitali tungejaza mimbu mule mwe. Basi malaria ingekuwa naishi. Dawa ya tatizo ni kulimaliza tatizo. Sasa tatizo nililokuwa nalo nishakwambia maamuzi yake.
Mimi ninachoonelea kwamba endapo kama utatafuta mke mwingine ukamweka pale, kwa sababu yule mke wako mkubwa anaongea sana, na Mungu basi alivyokupa na ajabu, wale watu wanaongea ongea amewapa kipaji cha kutokuzaa. Kwa hiyo ukaongeza mwingine, hapo kila kitu kinakwenda sawa.
Ili nikushauri, nikubali ushauri wako, ilibidi wewe mwenyewe umeoa, una mke. Yaani una mke kabisa, yani hapo ningeweza kukubali ushauri wako. Mke hata mmoja huna, tatizo la mwanamke ulijui. Unaniambia mimi niongeze mke mwingine. Unahitaji nimalize tatizo niongeze tatizo. Wewe kwanza oa mke wa kwanza. Tatizo limekupata, oa wa pili. Tatizo limekupata, oa wa tatu hadi wa nne. Hapo nitajua kama wewe umeiva unanishauri mimi niongeze mke mwingine nimalize tatizo. Sio hivi kirahisi rahisi tu, oa mke mwingine. Ulimuona mpumbavu gani akafanya hivyo? Ili mimi ni wa pili. Mimi siwezi kukubali na ushauri wako wewe. Wewe danga tena zaidi ya danga.
No. Kolimida. Dunia sasa imani imekwisha, si wanawake si wanaume.
Wewe.
Dunia sasa imani imekwisha. Bwana Sudi Saidi kanunua kitambaa, mwenyewe kaenda yombo vituka, dakika mbili akaingia danga.
Subiri kwanza. Fikiria nini mpaka kutoa hichi kitu kiko?
Unajua bwana, unajua dunia imeisha tangu mwaka 61.
Ndio, inaeleweka.
Mwaka 61 dunia ikaisha. Wazungu wanakuambia the world kushne.
Kwa sababu toka zamani kila mtu analalamika dunia imeisha. Oh, sijui na nini, utapeli umezidi na nini. Lakini achilia mbali hayo sio yetu. Subiri nikwambie.
Pepo yako.
Weka mkeka chini hata kufagia oa.
Pepo yako. Kuoa.
Ufahamu.
Kabla sijakuwa danga na waje, lazima kwanza niwe danga, alafu baadaye ndo naoa. Kuna kitu eh? Lete mambo. Unawaje bwana?
Nataka kuoa mke mwingine.
Eh? Mbona unakaa umeongea Kiingereza?
Hapana. Nimekaa, nimetafakari, nimefikiri kwa kina kabisa wazo lako. Ipo haja kuongeza mke mwingine. Kwa mkubwa nikiona shida shida,
Kuna.
kiona huko kuna shida shida, ipo haja. Unajua wakati mwingine ubusara unao kidogo.
Basi ndugu yangu hapa umefika. Mimi ni hodari bwana katika kuratibu mapenzi, kuratibu ndoa. Mi kiboko bwana.
Ndio maana mimi nikaja kwako, mimi sina kuamini.
Na kama mimi ningekopo napewa cheo, basi mimi ningekuwa katibu. Hilo tatizo lako halina tatizo. Hilo tatizo dogo tu kwangu. Mimi kuna mtu nikikutana naye tunayapanga yanaenda nafuta kazi wenyewe. Tutaingia nyumba hadi nyumba, yani kama tunafanya sensa.
Sawa.
Tunatafuta kigoli. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Basi hilo limeisha.
Haina shida.
Wewe usiwe na wasiwasi. Kwanza kuna mtoto mmoja wewe, kuna mtoto anaitwa Saida Matuga. Mtoto ana macho hivi kama gololi. Yaani akikuangalia hivi unaona hapo kweli nimeoa.
Au sio?
Hilo tumweke pembeni. Sawa? Atakusumbua. Na yule ndio maana nikikwambia usimwache. Kwa hiyo sasa hivi umeimprove.
Akikuona na mtoto mwingine akisumbua, ameenda umetulia kwa mke mdogo. Unajua haya maneno ni mkusanyiko wa herufi ambao zimekusanywa kisha yakatiwa sauti. Ndio maana maneno.
Una akili wewe, siku nyingine unaweza kuwa nesi.
Mimi nina akili. Umepata mke? Niache mimi nitafute.
Taratibu sasa. Cha msingi mimi naenda pale kwenye kiwanda changu kama kawaida. Nitakusubiria wewe, najua wewe ukishapata marekebisho kama kawaida.
Mimi kuna mtu mmoja wewe nikimuona wewe, wiki tu.
Basi mimi nakutegemea.
Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi Korofindo. Korofindo, hapo umepata mke. Hawa wanawake hawa walivyo hawa, mtu ukizaa mwanamke tujue umezaa msingi. Maana yake umuuzi. Mungu ana akili. Ana akili bwana Korofindo, maana yake umuuzi. Mwanaume ndo mpini bwana. Mwanaume sio jembe. Jembe linatoa mpini. Zala ye. Zala ndo binya zala. Zala oh. Ah.
Shemeji, karibu.
Wifi. Ah, asante sasa hizi bwana.
Nzima za kupotea.
Ah, nipo bwana, mambo mengi kama ngano, si unajua tena.
Uonekane kuja kwangu hadi uwe na shida.
Ah, kawaida bwana, unajua kadri tunavyokwenda ndo mambo yanavyobadilika na mengine yanaongezeka. Vipi mheshimiwa hivyo?
Yupo umemkuta yupo ndani.
Naomba niitie.
Haya sawa.
Tie. Zala oh, zala eh. Zala ndo binya zala.
Anakuja.
Ah, anakuja eh? Okay.
Ala.
Mheshimiwa.
Ah. Bwana Madebe.
Niko juu bwana. Karibu bwana. Ah.
Ah, unakaribisha mimi tena kando kwangu.
Mambo vipi?
Ah, safi wa. Niambie ndugu yangu.
Ah, safi tu. Lete habari.
Mambo ndugu yangu mazuri kiasi.
Kwa nini?
Nikisema hivi na maana moja. Unajua huyu mzee Fututu huyu kipo kitu anachonitafuta mimi kiukweli hapa kijijini. Sio siri. Haiwezekani yeye hawatume wajukuu zake wakapulule embe zangu zote mpaka zile mbichi. Sasa sikutaka na ubaya hapa ndugu yangu.
Ah, hilo bwana wewe hutakiwi kulalamika kwa sababu hao wapo katika mazoezi ya kufanya ili baadaye waje kuwa wezi wazuri. Unajua hii nchi yetu ni jambazi na ndio maana tunaongeza jeshi la polisi. Utasikia polisi jamii, sungusungu, sijui TAKUKURU, wote hao ni polisi. Hii yote kwa sababu hii nchi yenyewe ni jambazi. Kwa hiyo baadaye watakopo wezi wazuri tu wa EPA, escrow na vitu vingine.
Aise, nakuelewa kaka.
Unanielewa sijui ndugu yangu? Kwa hiyo hutakiwi kulalamika juu ya hilo. Unatakiwa kuwapa pongezi kwa akili waliotumia kupata kukuibia. Sasa mimi kinachonileta bwana ni kitu kimoja. Bwana, mimi na ndugu yangu anaitwa Bwana Korofindo. Bwana Korofindo anatafuta mke wa kuoa kabisa.
Mke wa kuoa.
Ehe, kwa sababu yeye alikuwa na mke wake, mke mmoja, mke mkubwa, huyu mke mweupe mweupe hivi kama shati la shule, anamsumbua.
Ndio.
Na ndio maana akanifuata mimi akanambia nahitaji mke mwingine wa pili wa kuoa. Kwa hiyo nikafikiria, nikaona rafiki yangu wewe hupo.
Ah. Haina tabu.
Kwa hiyo moja kwa moja lazima tutafute kigoli.
Aise. Hilo ndugu yangu halina taabu, limefika. Lakini ana mke.
Ehe, huyo bwana yeye ana mke mkubwa. Yule mke mkubwa akamsumbua sumbua, kwa hiyo sasa hivi anatafuta mke mdogo, binti mstaarabu, mpole, mwenye nidhamu na hekima.
Sasa hilo swala ndugu yangu naomba uniachie kwanza. Nitakupa jibu kule tukikutana.
Aha.
Lakini kwa hiyo huyo nimuelekeze kabisa kwamba yeye atakuwa bi mdogo, si ndio?
Wewe mweke wazi kwamba yeye atakuwa bi mdogo. Sasa hivi bwana kila kitu kinawekaga wazi.
Basi hilo halina tabu. Hilo ndugu yangu halina shida.
Ah, bana shukuru sana bwana.
Hilo tu.
Wewe kapumzike bwana Danga.
Hilo ndugu yangu haina tabu. Mimi nabaki danga hapa.
Haina shida. Au vipi?
Kidogo.
Kuolewa bahati wifi baadaye.
Haya karibu.
Nashukuru kwa kuja bwana.
Haya karibu.
Sawa. Sasa bwana tutaonana bwana Danga.
Haina tabu ndugu yangu. Na mimi siku yote mimi nasikia tu.
Kaa ndani bwana kama Danga. Haya bwana.
Ah.
Cheat.
Sio kumaanisha. Kuna taarifa nimesikia kama rafiki yako anatafuta.
Rafiki yangu mimi.
Ndio, nimesikia jana kakuletea taarifa.
Unajua wewe umbea wako ndo unakusumbua na unakufanya mpaka usikie vibaya. Ha! Sio rafiki yangu ndo anatafuta mchumba. Isipokuwa yule bwana ana rafiki yake anaitwa Korofindo. Sijui umenielewa hapo.
Lakini yangu ilikuwa hata sio mbaya. Hapo kwa mzee Jitikavu kuna binti yake kamweka mwali ndani. Yule siku zake.
Unasema kweli?
Na ni binti tu mwenye maadili mazuri. Ungefanya mkaenda hapo. Au nakosea?
Yaani mke wangu katika siku ambayo umeongea vitu ambavyo vizuri na vyenye maana siku kama ya leo.
Sema binadamu mbaya wewe.
Sasa ngoja tufanye kitu kimoja. Hizi kuni mke wangu utakuja kumalizia nikirudi. Ngoja niende kwanza.
We, usiniletee mimi mauzauza. Kukuambia hapa ndio umeinua juu juu unataka kuondoka huko. Nimalizie kunipasulia kuni, nikimaliza hapa nipike. Ndio ufanye hizo safari zako nyingine.
Basi sawa.
Kukupa taarifa hizo nisingekupa je?
We.
Hivyo.
Majaba majo sheria. Kweli mwenyekiti kama lajili ya mbape. Pande miogonga majaba majo.
Ndugu yangu.
Miogonga sheria. Pande miogonga majaba.
Oya.
Ah.
Vipi ndugu yangu upande mmoja?
Wewe unanisumbua.
Nakusumbua nini sasa?
Unajua nimekuja pale kwako nimeita sana, piga sana kelele. Nakuta kuku tu anaita chui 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 chui. Niko hapa hamna mtu.
Ah, unajua bwana sisi bwana maisha ya uni yana raha. Kila kitu unafanya mwenyewe, kufua mwenyewe, kuchota maji mwenyewe, na ndio maana unaona niko mwenyewe mwenyewe.
Sasa ndugu yangu, tuachane za habari kwanza.
Lete habari.
Kilichonileta hapa katika ule mpango wetu tulioongea siku ile ulivyokuja nyumbani kwangu. Ule mpango 99% umeshakamilika.
Ah, mpango gani? Yani maana yake tayari ushapata kale kabinti?
Yaani mtoto safi kabisa. Eh bwana.
Ah.
Sasa wewe si unapajua kwa mzee Jitikavu?
Napafahamu.
Sasa yule mzee Jitikavu ana kabinti kake kadogodogo hivi. Amekaeka ndani. Tena huyo binti bado kigoli kabisa. Si unajua mambo yangu. Pekua pekua.
Ah, yaani mimi nakujua bwana wewe, maana wewe uko nyuma nyuma kama vitobo vya mkasi.
Nenda pata habari. Ah.
Yaani wewe uko makini sana na kulitafuta kile unalolifanya liko sahihi kabisa. Sasa cha msingi mimi kwa kipindi hiki, wewe kesho njoo bwana nyumbani, twende nikamuone mimi kwanza.
Katika mpango wa kupelekana nyumbani kwako kuja kupiga piga kelele pale na ng'ong'o na kuku, mimi sitaki.
Unachotakiwa wewe kufika ili mimi tukakutane na wewe binti kisha nikamwelekeze bwana Korofindo pale. Yule mara muda wote ule.
Kwa hiyo mimi nije saa ngapi?
Jamaa anaamini sana macho yangu yule. Mimi nikumpa taarifa tunaenda tunachukua mke.
Haya bwana.
Haya bwana.
Kweli ya mwenyekiti. Upande miogonga majaba majo sheria.
Hilo tando mwanangu. Unajua kitu nale nale. Nisikupishe. Basi poa. Sijui kakonda bure.
Basi ndugu yangu bwana, kila kitu kinaendelea kwenda sawa kama Mungu alivyopanga.
Sawa sawa.
Kwa sababu yeye Mungu ndiye anayepanga jambo na yeye ndiye anayefanya jambo lifanikiwe au lifeli. Kwa sababu yeye mwenyewe ndo amefanya mambo hayo. Mpaka sasa mikakati yetu, nimeshakutana na rafiki yangu mmoja amesema mtaani kwao kuna binti mmoja mzuri tu ambaye yuko ndani.
Sawa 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 sawa.
Ili nije nikueleweshe.
Mimi nakubali macho yako wewe.
Unaamini macho yangu eh?
Haina shida.
Mimi nashukuru sana kwa kuyaamini macho yangu. Unajua bwana, kwa Mungu hakuna kufaulu. Na hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kuipata pepo bila kufa.
Ndio ndio. Ah, wewe na maneno yako.
Sasa wewe utakuwa mtu wa ajabu sana ambaye unaisifia pepo alafu uogope kufa. Mimi naona bwana tumwachie Mungu, na hivi sasa hata kesho nikikutana naye nitaenda nitamuona, kisha habari zote nitakuelekeza kama jinsi zilivyo.
Sawa kabisa.
Hatutakiwi tushindwe.
Na kufikiria kushindwa ni tayari kushindwa. Maana utasema tu nilijua.
Basi ushashindwa.
Ushashindwa.
Basi haina shida ndugu yangu.
Haina shida.
Kama anatufaa lazima tuchukue.
Safi kabisa, safi kabisa.
Haya bwana. Naona kumebadilika kwako hapa.
Bana kidogo kiasi.
Lengo la kuja hapa, huyu bwana ni rafiki yangu. Rafiki yangu huyu anatokea katika kijiji kile cha pili cha Nitakuja kile. Huyu lengo lake kutafuta mchumba.
Aha.
Ehe. Mchumba huyo amejaribu kuniulizia mimi. Bwana, katika kijiji chenu hakuna mchumba yoyote ambaye unafahamu kuna binti mzuri ambaye kalelewa mazingira safi? Nikamwambia bwana, kiukweli mimi kwa sababu ni mzoefu na kijiji kile, mchumba yupo. Kwanza nilimwambia wachumba wapo, ila kuna binti huyu mmoja ambaye namjua kabisa katika maadili, kalelewa mazuri, ana tabia nzuri. Bwana, huyo binti kifupi anamfaa. Ewa. Kwa hiyo nikamwambia nifanyaje? Nimlete hapa.
Ndio. Muoaji ndio huyu.
Anataka kuoa si huyu, ila ana ndugu yake.
Kwa hiyo huyu anamtafutia tu.
Ehe, anamtafutia ndugu yake mchumba.
Sasa wana kesho, mimi naona kesho huyu pamoja na huyu anataka mchumba waje ili waonane na mchumba. Kwa sababu gani?
Ndio.
Ndoa sasa hivi ni mwenyewe.
Sana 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 sana.
Mwenyewe anataka kuolewa ndio mwenye kauli.
Ndio.
Mimi naweza kusema nimwozeshe, nimekubali.
Afu mwenyewe akasema sitaki.
Mwenyewe sitaki, sasa inafaa kuwaje?
Hapendezi kikweli.
Kwa hiyo ndugu yako kweli anataka kuoa au anataka kufanya mzaa tu?
Huyu anataka kuoa. Yaani ana sifa zote za kuoa. Kwanza ana hekima, nidhamu, heshima, busara na vile vile ana body standard kabisa kukaa na mke. Huyo bwana atakaa naye. Sio mimi. Mi kuoa sitaki, mi bado. Lakini yeye nina uhakika 90% ataoa.
Utandawazi huu umepotosha kabisa mila na desturi.
Sana sana.
Maana mtu anataka kuoa basi siku mbili tatu ndoa yenyewe hivi mara hivi ndoa hakuna.
Huyo mimi nina uhakika atakaa naye, tena atadumu naye kabisa. Ninachokwambia. Labda mimi mzee nisiseme sana, mimi nikushukuru bwana kwa kutupokea vizuri. Mimi naitwa Madebe Kutafuna. Mimi bwana ni mtoto halali wa mzee Kutafuna. Pale kijijini pale mimi maarufu Alwatan.
Sasa.
Kwa sababu baba yangu mimi pale kijiji chote kile alikuwa anajulikana. Ukifika tu ukiuliza bwana nataka mtoto mzee Kutafuna, umenipata.
Sasa.
Mzee ongea kweli. Kweli kabisa, haramu yako ndo halali yangu mimi. Halali ya ndugu yangu. Basi tena
Haya, inshallah Haya, asante sana.
bwana. Salimia tumekuja wote bwana.
Haya Mungu alake. Hawa bwana hawa. Haya.
Bwana Kolofindo. Habari yako bwana?
Safi, mambo ni aje?
Mambo fresh kabisa kama jinsi alivyopanga mwenyewe mwenye dunia.
Mwenye dunia.
Naona harakati zinaendelea.
Kama kawaida nawapangia hapa ili waje kunenepa akijumlisha na miai hapo mwanangu, wapana.
Vishawishi hivi? Hivi vishawishi bwana. Hapo kizima kizima ndo kinaitwa kiazi. Kikikatwa. Sasa bwana ndugu yangu huyu rafiki yangu anaitwa bwana Kalanjanga.
Bwana Kalanjanga.
Rafiki yangu huyu katika masuala yetu yale ya kutafuta kigoli. Na ndio maana huyu akanambia kwamba bwana kuna mtu mzuri sana yuko nyumbani, kabinti, na mimi nimeenda nimemuona kwa macho yangu mawili.
Mimi naamini macho.
Ndugu yangu, kwa kuhakikisha hilo, kiukweli yule binti mimi namjua vizuri sana tu. Na namjua pale nyumbani muda mrefu pale kijijini kwetu. Huyo binti. Kwa hiyo hana tatizo.
Kuhusiana na tabia nini?
Kuhusu tabia siwezi nikakudanganya ndugu yangu, kwa sababu yule binti anakuwa mimi namuona. Malezi yake yote mimi nayafahamu yule binti. Kwanza hana habari kabisa hata za wanaume mara huku mara huku, tabia ile hana yule binti. Sio, umenielewa nafikiri? Na ndio maana nikakwambia kigoli.
Umeona bwana? Bwana ndugu yangu, mimi nakwambia kitu kimoja. Unajua Mimi mwenyewe nimeenda na nimeshuhudia, kwa sababu mimi yule binti namjua. Babake mrefu kama huyu, huyo mzee mwenyewe.
Kama Yuda Iskarioti.
Huyo babake huyo. Sasa kwa sababu mimi nimeshamuona. Na kuhusu kupanga siku ya kwenda kumuona, mimi na wewe tutakaa, tutajua lini tutamuona, kwa sababu mimi muda wote pale naenda. Sawa ndugu yangu?
Haina.
Sasa tusimalize maneno kwa sababu tuna mambo mengi sana ya kwenda kuhoji tukifika. Mimi nataka uje tu umuone, uamini. Utamuona ndugu yangu. Kazi njema ndugu.
Ah, nashukuru bwana.
Kazi njema bwana.
Haya bwana.
Wewe usione wasiwasi.
Mara hii.
Tushamuona mzee.
Ndio. Na mmeshakubaliana kila kitu?
Tumeshakubaliana, tushamaliza kila kitu. Pale mzee bwana, nikupe hongera bwana.
Yaani
Pale mzee umezaa. Pale umezaa mzee.
Kweli?
Hongera sana mzee wangu bwana.
Asante sana. Namuona maridhawa mtoto.
Maridhawa mtoto maridadi, mtoto mbadala.
Kitu kimoja ambacho ningetaka tukifanye kwamba siku ile ya kumtoa yule kumcheza, kwa sababu sasa hivi ni mwali wa ndani. Sasa siku ile ya kumtoa ile hii shughuli tukachanganya pamoja ili mkamchukua kabisa.
Umesikia mheshimiwa?
Ndio, nimesikia.
Umesikia?
Na unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tukifanya shughuli mbili, hii ya kwanza tumtoe, alafu baadaye tena tuje tufanye sherehe na nini. Sasa inakuwa shughuli mbili, gharama. Ili kupunguza gharama basi tufanye kwa pamoja.
Aha. Basi mzee, hilo usikupe tabu. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa. Hilo sisi litakuwa ni juu yetu. Na mzee tusikuchoshe sana kwa sababu tuna mambo mengine ya kufanya, ili tukuache tuendelee na shughuli zako, sisi tukapanga mipango.
Sawa sawa.
Sawa. Bwana Karanjanga kukosea bwana. Yaani hapa tulipotuleta ndio penyewe. Sawa mzee. Mimi mzee nikutakie tu makazi mema.
Ndio mkwe wangu.
Ndio mkwe huyu bwana, anaitwa Korofindo.
Aha.
Huyu bwana Korofindo.
Karibu bwana.
Asante, asante baba, asante baba.
Karibu, hapa ni kwako.
Asante baba.
Lakini nimepata mkwe.
Umepata mkwe. Hapa mkwe umepata.
Namuona. Namuona Asante sana.
Twende ndugu yangu. Yaani mzee yani wewe usiwe na wasiwasi. Umemwona mtoto yule? Mtoto mzuri kuliko milioni.
Yaani
Usilete ujinga. Wewe ukishindwa utamuoa mimi.
Mwenyezi Mungu.
Aisee, hamna. Huwezi kunifanyia hivi. Sio haki hata kidogo. Sikubali. Hamna kitu kama hicho na haiwezekani.
Mimi ndio baba mwenye nyumba hiyo. Ukitaka itakuwa hivyo na usitaki itakuwa hivyo.
Hata kama wewe ni baba mwenye nyumba na mimi pia ni mama mwenye nyumba, una haki kwangu, nina haki kwako. Kwa nini unifanyie hivyo? Kwa nini ukurupuke tu kwenda kufanya jambo lako bila kushauriana na mimi? Mimi sijakubali na sitaki.
Mimi ni mmiliki wa nyumba hii na wewe ni moja ya miliki ya sehemu zangu. Haiwezekani na wewe sasa uje ukanimiliki mimi. Na mimi ndo nimeshaamua hivyo na itakuwa hivi.
Ehe, kwa kuwa wewe ni mmiliki na mimi ni mmiliki, wote ni wamiliki, wote tuna haki sawa. Huwezi kunifanyia hivyo. Sitaki hiki kitu, hakuna, siwezi.
Utaona.
Hapana, sio unapofanya sio vizuri. Usitumie mabavu ya kiume kisa wewe mwanaume unakurupuka tu unaenda kuoa, unataka si kuoa, si umeshaoa, unajua mwenyewe na balaa lako. Hapana, ise, sio vizuri, wala sijakubaliana na hicho.
Mwanangu Sikuzani, hatuna budi kumsikiliza babako kwa maneno yote aliyotuambia. Kwa maana hiyo mwanangu, shule tena hapa basi. Kilichokuweko hapa mwanangu ni mambo ya ndoa. Na ndoa ni ngumu na ni rahisi sana. Ugumu wake unakuja unajipa mwenyewe. Umefika kule mwanangu, umemwona Joni, umemwona Juma kapita, akili yako yote ipo kule. Mambo hayo mwanangu usiwe nayo. Mmeo mpende. Ukifika kule mumeo atakuwa na watoto wa dada yake, waone kama wanao mwanangu. Dada zake uwapende. Sio tena umefika kule siku mbili tatu, oho mamangu anaumwa. Kaa chini utulie mwanangu, umpende mumeo, naye pia atakupenda. Mwanangu kaoneshe mapenzi kama ulikuwa unanipa mimi nyumbani, nikiumwa unanibembeleza. Pia na mumeo nataka umbembeleze. Wanaume kama watoto wadogo mwanangu. Ukimbembeleza akili yote anakuwa hana mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Umekubali mwanangu? Nikonge chane mwanangu mama yako mkiwa. Nikonge chane mwanangu mama yako mkiwa. Watanikoma mwaka huu. Niseme na nini mie?
Siku zote kama ndo ndiko tunacheza gololi. Pale umegonga mida. Unagonga mida yani.
Sijadema pale.
Pale hujadema, pale umeingia joda. Unajua bwana, siku zote unatakiwa uoe mwanamke mpole, msikivu.
Ndio.
Kwanza yule mtoto ana heshima, mtoto ana nidhamu, mtoto ana hekima zote. Unajua nikwambie kitu kimoja tu. Unajua yule binti Bila ya yule kuja duniani, yale mambo ya sijui ya peponi yasingekuwepo. Unafikiri yale yasingekuwepo?
Ah.
Yaani umefanya jambo la maana sana.
Mimi nakukubali kwa sababu pale nyumbani kazi imezidi.
Yaani too much. Na ndio maana nikakwambia mwanamke anayeongeongea sana, Mungu kampa kipaji cha kutokuzaa. Mama yangu mwanamke. Wewe haiwezekani kibola mwanamke.
Njema kabisa. Karibu.
Asante. Viazi nijalie bei.
12,000, 7,000, 5,000, 2,000.
Naomba hivyo vya shilingi 2000.
Unanielewa sijui?
Ah, nakuelewa vizuri sana.
Yule mwanamke wewe hakufai.
Haya bana.
Yule mwanamke wewe unatakiwa ukae naye vile vile kwa sababu umeamua kumuoa.
Eh.
Ila usimwache.
Eh.
Na safari hii kwa sababu ile nimeshakupa kistobe, binti mdogo mdogo, yule ataisoma. Yaani yule mtoto usimwache. Haiwezekani kesi ziwe nyingi kuliko siku alizozipanga Mungu. Mwezi mmoja kesi 40. Sasa hiyo ndoa gani?
Ah.
Yesu amekuzao.
Eh.
Yule haya.
Ah, karibu tena.
Yule anatakiwa umdharau sasa hivi. Kwa sababu haiwezekani mtu asimheshimu mumewe.
Eh.
Hilo swala umeliona wapi? Wewe unaenda kukaa na yule mwanamke, mimi simuelewi yule. Wewe mwanamke,
Ana gebe akianza kuimba hivi.
Yaani kama muimba mnanda.
Kama imba mnanda afadhali. Spika lenyewe kabisa lile la mnanda.
Do. Maana waimba mnanda bwana watu wa ajabu sana. Mungu anawapa kipaji cha kuwa wateja alafu ana sauti nzuri ambazo zina convince watu wote hadi mashehe. Hiki kisiki cha mpingo cha mpingo. Wacha mwenzenu nikenue japo nina pengo. Oh, oh, oh.
Eh, bwana ho. Nashukuru sana nimekuona we bwana.
Mimi au kuna mtu?
Wewe kwani naongea na kisiki? Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani?
Mbona swali lako silielewi?
Utalielewa, hujataka kuelewa na nitakuelewesha mpaka utaelewa. Hivi wewe kukaa unamwambia shemeji yangu eti sijui nini, mwanamke sio anaongea sana, sijui mambo ya sio we kama nani? Eh? Wewe kama mshenga, wewe kama shehe, wewe kama padri au kama nani kwa mfano?
Vipi bwana, unaona jembe. Sura umekunja.
Hakuna cha vipi. Yaani hakuna cha vipi wala nini. Wewe rafiki yangu mnafiki.
Unafiki yangu nini?
Yaani wewe haiwezekani mambo tunapanga mimi na wewe unaenda kumwambia mkeo. Maana yake nini?
Nilichomwambia nini?
Wewe mimi nimekutana na yule shoga yake mnene mnene yule. Mimi akanijazia watu. Akawa ananiambia, "Oh, wewe umeenda kumwambia mume shoga yangu, oh sijui namna gani, we mbea." Mimi mbea?
Sasa cha ajabu ni kutukanwa. Sasa kutukanwa mimi si nimetukanwa kila siku na unanishauri wewe nivumilie nikae kimya niongeze mke mwingine. Sasa kutukanwa leo mara moja imekuwa shida.
Mimi ujinga huo sina bwana. Mimi nimemstai pale. Tena mwambie kabisa. Mimi baba yangu alikuwa hakimu, kwa hiyo siogopi kesi. Cha kwanza iko. Cha pili unavyoniona hapa mimi. Unavyoniona nilimstai tu kwa sababu watu walijaa pamoja na wazee wazee, lakini ningempiga ngumi hiyo, maana nina hasira kama Mtanzania aliokosa hela za esco.
Ah. Sawa basi, ila ushauri wangu wewe kuwa mpole kama ulivyonishauri mimi kwamba niwe mpole, oh, tafuta ufumbuzi, kwa sababu wewe hata ukiwa mkali sio kama umelimaliza tatizo, utaongeza tatizo lingine. Kwa hiyo itakuwa haina tija. Kuwa mpole, fanya subira, tafuta njia ya kulimaliza tatizo lako, sio kuwa mkali, sijui kupiga mtu kichwa, kupiga ngumi, itakuwa haina maana.
Mimi kuvumilia bwana, uvumilivu kama Mtanzania mimi sina. Nitalipeleka bungeni hili swala.
Wewe peleka Wewe sio na
Nitapeleka bungeni mimi. Mimi ujinga sipendi. Tena mwambie kabisa, mimi sio mtu mzuri. Na nikimuona, mwambie tena nikimuona. Kesi yake kwa yako mimi. Mimi sinakwambia bwana. Ujinga sitaki.
Kwanza hongereni sana.
Hongera nini?
Sinasikia ikija mnafanya mitihani.
Ndio.
Mungu awajalie mfanye salama, mmalize salama. Mimi mwenzenu ndo nimeshindwa.
Useme hivyo.
Kwa sababu ni uamuzi ambao upo na wazazi, haina jinsi, hauwezi kupangua uamuzi wao.
Ndio hivyo, nishakubaliana na matokeo. Mpaka wiki ijayo shughuli yangu tayari na naondoka moja kwa moja kwa mume wangu.
He? Mara fasta fasta na mume.
Na hivyo shoga yangu nitafanya nini? Na mimi kama kuku. Kodi yangu shikamoo ndani. Sasa mimi nitafanya nini shoga yangu?
Aise pole.
Mbona hujaja na Pili kaenda?
Nimemwacha sio katumwa wapi na mama yake hayo.
Hajataka kuja. Yule ana maana mambo mengi yule.
Sasa tufanye mwambia twende, kasema mimi kuna sehemu naenda, basi nimemwacha.
Walimu wanasemaje shule?
Hapo tunakuulizia ulizia. Sisi tunapiga chenga hivyo hivyo.
Mimi yote kwa yote nimekusikiliza wewe ulivyosema, shoga yangu anavyoongea ninamsikiliza, lakini mimi napima kwa sababu mimi mtu mzima. Ujiulize kwa nini mtu kweli akapewe jina la Madebe. Madebe naye mtu, jina kabisa la mtu. Madebe si kazi yake kupiga mikelele tu kuvuma. Kwa hiyo wewe ndio umemwona marafiki wa kukushauri.
Hivyo mimi sijajua hadi sasa hivi wewe tatizo lako hasa nini?
Tatizo lipo. Tena asante kwa swali lako zuri mheshimiwa. Tatizo lipo. Unaachana vipi na mke wako hata kama uko naye, maana kutaka kumuolea ndio ishara ya kumwacha. Au unaanzaje kumuongeza mke wakati una mke mzuri, eh? Mke mashallah, akipita nakwambia hapa kijijini kila mtu mke kama twiga. Kitu gani kumsikiliza Madebe? Yule Madebe burukenge yule. Hapa ye mwenyewe hata mke hana. Ana haha tu, ana haha na swampa. Kitu gani? Kwani hujui kama Madebe msafa? Anasafa usiku na mchana huko. Kwa kuachanisha ndoa za watu, kugombanisha watu. Wewe hujui?
Masuala ya ndoa yangu, ya familia yangu niachie mimi mwenyewe. Maamuzi ya kutaka kuoa mke mdogo nimeamua mimi mwenyewe. Sina tatizo. Eh? Sasa wewe kinachokufanya sijui amalize matatizo, mimi nina tatizo gani? Wewe ndio una maneno maneno mengi, alafu mimi namsikiliza Madebe, wewe unamsikiliza mke wangu. Wewe si ndio umetumwa na mke wangu? Mbona yeye mwenyewe ananiambia mimi, mbona tunakubaliana? Mimi hadi sasa hivi nataka nioe mke mwingine kigoli. Najua kinachokuuma tu kigoli. Mimi sipendi masiara wala sina matatizo matatizo.
Yule shoga yangu, wewe shemeji yangu. Na nia yangu muwe pamoja.
Kwani mimi nimemwacha?
Usitage una ndio maana yake kama unataka kuoa mke mwingine, maana yake mapenzi umepunguza kwake.
Imani yangu inaniruhusu kuoa wale hata 10. Kwa hiyo hata wewe kama unaona wivu mimi kuoa kigoli naweza nikakuoa tena safi tu. Sasa sio unakuja tena oh.
Mshika dabu yako. Tuheshimiane, usivuke mipaka. Samahani sana.
Sasa
Tuheshimiane bwana, kila mtu ana jicho lake, anaona pale anapofika. Usifikirie kashoga yangu kakuona wewe na mimi nitakuona wewe. Kama yeye anakuona mume, wewe mimi nakuona kama baba tu au mjomba au mtu tu ninayekujua. Siwezi wala sifikiri. Ninachotaka kukwambia, kuiga utaiga mengi, mengine atakushinda. Nakwambia. Sasa we muige Madebe, we msikilize Madebe, sijui kitu gani, mapipa, manini.
hivi shemeji. Sasa kamwambie sasa huyo ndugu yako kama amekutuma yeye mwanasheria wake. Kamwambie kasema yeye ataoa mke wa pili, wa tatu na hata wewe ikibidi mimi nakuoa. Unakuwa wake mke wa nne pale. Haina hata shida.
Yaani mimi nilivyokuwa naongea na wewe na kuona naongea na mtu mwenye akili zake timamu. Kumbe wapangaji wamehama kichwani. Pole yako, kuongeza mke sio kutatua tatizo eh. Hey, na unafikiria mimi na nahangaika sana? Sihangaiki sana, ushauri tu nimekupa. Moto wako na kuni zako utateketea mwenyewe. Utajijua. Na ile shoga yangu fala, ningekuwa mie ningekukomesha we. Na ilo para ningekupiga chuma la kichwa la uchogo. Ningekuvizia umelala. Nikuone utaoa ukiwa una utindio ubongo.